Kwingineko, huku serikali ikiwa mbioni kukamilisha kituo cha pamoja cha kibiashara na kutoa huduma za serikali katika eneo la Suam huko Endebess, Trans Nzoia, mpaka wa Kenya na Uganda, raia wa Uganda sasa wanataka serikali ya Kenya pia kuwatengea nafasi za kufanya biashara zao ili kuimarisha uhusiano wa mataifa haya mawili. Kwa taarifa zaidi tunaungana na mwandishi wetu Collins Shitiabai.
Ni mojawapo ya mradi inayolenga kubuni nafasi za kazi, kuimarisha uhusiano baina ya Kenya na Uganda kwa kupanua sekta ya biashara na pia kurahisisha uchukuzi kwa kuboresha miundo msingi. Wakazi kutoka nchi zote mbili wakishabikia mradi huu, wakihoji kuwa utawapunguzia dhiki ya kutembea mwendo mrefu kupata huduma na kununua bidhaa.
Watanunua vitu yetu kwa bei kubwa, kwa sababu watu watatoka mbali kukuja kununua hapa.
Lakini tukisaidiwa tutengenezewe hii boda, tutakuwa heri, kila kitu itakuwa zabamba na tutafurahi sana na tutashukuru nchi ya Kenya.
Ni mradi ambao umesisimua baadhi ya raia wa Uganda wanaoishi katika wilaya ya Bukwo nchini humo, huku wakiitaka serikali ya Kenya kuwapa fursa ya nafasi ya kazi na pa kufanyia biashara yao ili wanufaike pia.
Lakini tungehitaji kuwa na ID ya Kenya so that hii barabara inapokuja itatusaidia kwa mambo na kupata kazi.
Tulikuwa natembea mwendo mrefu sana, zaidi transport ilikuwa juu sana, ambapo barabara nayo ilikuwa mbaya. Tunashukuru Rais kwa kutuletea barabara.
Serikali ikiahidi mradi huu utawanufaisha wakazi chini ya miezi 6 ijayo, japo wanakabiliwa na changamoto ya ardhi ili kuwapa wafanyabiashara kujenga maeneo ya biashara.
Mradi huu wa kwanza wa Kitale, barabara ya Kitale kuja hapa Suam ambayo inagharimu zaidi ya bilioni 4, na hii one stop border post ambayo inagharimu milioni 400. Mpango ni kwamba ziweze kukamilika kufikia mwezi wa pili mwaka ujao 2022.
We are asking the chamber to work with us to put pressure on relevant authorities, especially the Kenya Forest Services, to avail land in that place to enable us establish businesses.
Chama cha wafanyabiashara nchini pia kinaitaka Jumuiya ya Afrika Mashariki kuweka mikakati ya kutowatoza ushuru mara mbili wafanyabiashara wanaotekeleza biashara katika maeneo hayo.
That also the government is supporting us. We make sure that there are good policies and the environment is conducive so that even the intertrade for us will be smooth for us and seamless as well.
Ni mpaka wa Kenya na Uganda, na mradi huu haitasaidia tu kuleta maendeleo katika eneo hili, bali itaimarisha uhusiano wa Kenya na Uganda. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, kutoka eneo la Suam, kaunti ya Trans Nzoia.